Kukabiliana na wimbi la vijana wengi ambao kila siku wanaongezeka mtaani, hawana ajira, hawana kipato cha uhakika. Usalama wa nchi hii uko mikononi mwa ufumbuzi wa kiuchumi katika kuibadilisha Tanzania. Na haya majamaa yaliyoko ofisini leo hayana uwezo huo. Ndio sababu nakuta mkuu wa mkoa kuna shida ya shule, kuna shida ya wakulima na wafugaji, kuna matatizo ya barabara. Mkuu wa mkoa kila siku anataka kufanya show za mashindano, anaenda kuua watoto wetu. Yaani mkuu wa mkoa badala ya kusimamia masuala ya msingi yanayoweza kujenga ajira kwa vijana, unakwenda kufanya mashindano ya pikipiki ambazo sio pikipiki za mashindano. Matokeo yake sasa watoto wetu wanakufa. Ndugu zangu wa Arusha, tulipoanza maandamano haya wiki ile ile, sio maandamano, mizunguko ya kampeni hii, wiki ile ile vijana wa Kenya walikuwa wameamka, wanadai haki zao ndani ya nchi yao ya Kenya. Serikali ya Kenya ikawaona wajinga. Yanayotokea Kenya, na hakika wengi mnayajua haya yanayotokea Kenya. Mimi namwambia Mama Samia, naiambia na CCM, yale yanayotokea Kenya, wabunge wanakimbia magari yao, wanapanda bajaji ya watoto kuingia barabarani na kupiga mawe viongozi wa serikali na kuchoma nyumba zao. Kama hawakutafuta ufumbuzi wa nchi hii kutatua matatizo ya vijana yanayotokea Kenya, hapa yatakuja karibuni sana. Kenya kinachotokea kikija Tanzania, hawana mbinu hata moja ya kuwadhibiti vijana, kwa sababu vijana wana hasira na viongozi wetu hawajifunzi. Leo asubuhi, leo kuna mtu amenirushia video inaonyesha msafara wa rais. Wakati wa Tanzania wanalalamika ugumu wa maisha, gharama kubwa ya maisha, kushindwa kula vizuri, rais wetu na msafara wa mawaziri wake wanaishi kwenye pepo, kwenye anga za pepo. Yaani naangalia msafara wa rais, naomba niwaonyeshe hiyo video kidogo, sijui kama wengine mmeshaiona leo, niwaonyeshe.
Inaingia kule huko. Inakwenda kule huko.
Unahesabu na gari sasa.
Jamani, niendelee, si mnaona? Sasa hizi ni gari za gharama. Hizo gari zinaendeshwa kwa mafuta, kodi zetu, kodi zenu. Yaani wakati wa Tanzania wana shida za kutosha. Nimepita katika maeneo mengi, zaidi ya robo tatu ya maeneo tumekwenda, wananchi wana shida ya maji. Viongozi wetu, msafara wa rais una gari 150. Gari 150 ambazo ni gari za gharama kubwa, sio haya ya zamani haya. Ni gari za miaka miwili mitatu, mwaka mmoja, mapya. Na mwaka huu huu serikali ya CCM imetenga shilingi bilioni 890 kununua magari mengine mapya. Unajua Watanzania mkiambiwa bilioni hamuelewi. Bilioni unahesabu shilingi milioni 1, hiyo kila mmoja hapa anaijua, si ndio? Unahesabu milioni 1, unaongeza hapo ya pili, ya tatu, zinafika 10. Unaongeza zinafika 100, milioni 100. Unaongeza zinafika 200, 300, 400, 500, zinakwenda mpaka 900. Milioni 1000 ndio bilioni 1. Sijui mmenielewa? Yaani mkisikia bilioni mjue ni milioni 1000 ndio zinatengeneza bilioni 1. Basi hao wanaume na wanawake Dodoma mwaka huu wametenga shilingi bilioni 890 kununua magari ya serikali. Yaani haya mambo yanatakiwa yatie Watanzania hasira. Hizi fedha, ukisikia fedha za serikali, sio fedha za serikali, ni fedha za wananchi walipa kodi. Tunasema rais anahitaji magari, anahitaji ulinzi, ni sahihi kabisa. Lakini gari iko kilomita 5 tangu rais amepita, mnamlindaje huyo rais? Ukienda Marekani, msafara wa rais wa Marekani hauzidi gari 10. Ukienda Uingereza, waziri mkuu wa Uingereza msafara wake hauzidi gari 6. Ukienda nchi kama Holland na Norway, actually mawaziri wakuu wanatembea na baiskeli kurudi nyumbani. Sisi watu masikini ambao kila siku tunaishi kwa mikopo, kila siku tunaishi kwa misaada, serikali yetu inapata misaada kununua magari ya anasa, wakati wananchi ni masikini.